Asante sana mtazamaji wangu, natumai unazidi kubarikiwa vile vile. Pia sisi tunabarikiwa kwa ajili yako wewe ambaye unatazama. Aha, mgeni wetu tunaye huyu hapa, hajaenda mbali, hivyo basi ni kile kipindi cha kumalizia malizia ili tusikuchoshe sana ukasema kwamba hichi kipindi cha Tusifu basi kinachukua muda mwingi, basi ukikaa kutazama kipindi cha Tusifu unasahau hata na kubandika maharagwe. Mpenzi mtazamaji, tunamaliza maliza ili na wewe ukapata nafasi ya kutengeneza chakula cha jioni ama ukipenda kiite chajio. Aha, karibu sana.
Asante sana, nimeshukuru zaidi.
Karibu tena. Aha, basi tukiendelea, kumbuka kwamba wewe ndiye mgeni wetu wa siku ya leo na wewe ndiwe msanii wetu wa siku ya leo.
Ndio,
Vile vile ukasema kwamba apart from usanii bado wewe ni pasta na vile vile bado uko na familia.
kweli kabisa.
Labda nikuulize kwenye hii safari ya muziki umesema kwamba lazima mtu aanze kuokoka ndipo aanze kuimba. Ni changamoto gani ambazo umepitia? Kumbuka kwamba kila kazi huwa ina changamoto zake.
Ndio.
Basi wewe changamoto gani ambazo umepitia?
Kwa kweli kabisa kwenye uimbaji sio rahisi sana.
Ndio. Yes.
Kuna changamoto ambazo siko sana katika uimbaji, haswa kwenye kile kipindi ambacho unaanzia na unapofika mahali ndio ufikie mahali ambapo watu wakujue.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu changamoto cha kwanza ni wakati mtu ambapo kuna nyimbo zake na Mungu amempatia ufunuo wa kuweza kuimba na hata labda hana uwezo, hana kipaji cha kuweza kumuinua ama kuweza kuingia kwenye studio.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Maana kwa kweli tunajua vizuri kwamba uimbaji wa nyimbo ni lazima ukiingia studio uwe na pesa ya kurekodi.
Ndio.
Kwa hivyo watu wengi wamekuwa na changamoto sana katika upande wa kurekodi nyimbo zao.
Ndio. Ndio.
Unapata kwamba ana pesa za kuweza kurekodi. Hiyo ni changamoto moja.
Ndio.
Changamoto ingine ambayo ni ya pili na ambayo inafanya mpaka watu wanajisahau ni wakati ambapo mtu anaimba wimbo.
Ndio. Yes.
Watu wamekuwa na kule kuiga kwingi sana. Utapata kwamba mtu anataka aimbe kama mtu fulani, anataka kuchukua wimbo wa mtu fulani, anaimba wimbo wa mtu fulani ndio aweze kufuma.
Ndio.
Na hiyo inakuwa ni changamoto kabisa, kwa sababu usipojua kwamba unamwimbia nani, maana huwezi kuwa kama ni wimbo, wimbo unakaa kama message.
Mhm.
Una kama kwa mfano wakati unapoandikia mtu barua, ukiandika barua, ile barua unaiandika ukijua unaandikia nani.
Ndio.
Unaandika imetoka kwa fulani ikienda kwa mtu fulani. Kwa hivyo kama ni uimbaji na wewe umeokoka, uimbaji wako unamwimbia Mungu wa mbinguni, si ni kweli?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unamwimbia Yesu Kristo aliyekuokoa. Kwa hivyo haitakiwi sana wewe mwenyewe ufeki sana katika maisha ya ule uimbaji ndio uweze kuona kama wataweza kutokea.
Yes. Yes.
Wewe imba, tutimiza kile ambacho Mungu amekupa, na ukitimiza ule wajibu wako, ingine mwachie Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hebu niseme kidogo dakika mbili kuhusu hiyo swala. Siku moja mtu mmoja akaniuliza swali moja kwamba wewe Franko, hizi nyimbo zako unaimba, unaimba ndiposa siweze kufuma watu wasinunue, ama unaimba ndiposa Mungu asipokee?
Mhm. Yes.
Yeye akaniambia anaimba nyimbo ndio watu wasipokee, yani watu wapokee na wanunue kaseti zake.
Ndio.
Mimi nikamwambia kwamba nataka niimbe wimbo ambao mimi kwangu hautasaulika kwenye moyo wa Mungu aliye juu mbinguni. Na nikamwambia kwamba hiyo ndio tofauti yangu na watu wale wengine.
Ndio.
Kwa hivyo changamoto siko za waimbaji sana, siko wengine wanakufunja moyo, wanakuambia unaimba vibaya, unasema kwamba ule wimbo unaimba hata una mafuta, hauna neema, vitu kama zile zinakuwa changamoto.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo kuna changamoto nyingi sana katika uimbaji huu.
Asante.
Ndio.
Na kuna hili swali limekuwa likiulizwa. Labda kwako wewe mchungaji, kuna haya majibizano na matusi yanayoendelezwa na wasanii kwenye mitandao, wao wasanii wa Injili, imekuwa ikitokea sana.
Ndio.
Unalichukuliaje hilo swala?
Kwa kweli kabisa hilo swala sio swala nzuri kabisa, kwa sababu sisi lazima tuwe tofauti sana na wale waimbaji wengine.
Ndio. Ndio.
Kumbuka pale mwanzo nilikwambia kwamba uimbaji ni huduma ambayo tumeipata, na ile huduma tunapata kwa nani?
Ndio.
Kwa Bwana Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Kama wewe ni msomaji wa Biblia vizuri, mtazamaji, unaweza kumbuka kuna mahali Biblia inasema kwamba kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ambayo ni ya 4 na mstari wa kwanza inasema kwamba kwa sababu tumepata utumishi huu kutoka kwake Mwenyezi Mungu kwa njia ya kupata huruma, yani kwa huruma za Mwenyezi Mungu.
Mhm. Yeah. Yes. Ndio. Yes.
Hapo chini inasema kwamba hatulegei. Na point namba 2 inasema lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika. Kwa hivyo ni kujua kwamba jambo la kwanza tunapokea utumishi huu kwa Mwokozi Yesu Kristo.
Yeah.
Ni Mungu ametupatia utumishi huu wa kuimba nyimbo.
Ndio. Ndio.
Maana kuna wengine wako mahali pale wako na mdomo lakini hawezi kuimba nyimbo. Anatamani aimbe kama mimi ama kama mtu mwingine, lakini hajafikia mahali pale.
Yes.
Kwa hivyo unapojipata ukiwa na kipaji cha uimbaji maishani mwako, jua jambo la kwanza ni huduma na umeipokea kwa huruma za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Point namba 2 hapo chini nasema nini? Tukatae mambo ya aibu yaliyositirika. Kwa hivyo wakati mwimbaji wa gospel music anapokuwa anaimba nyimbo zake, na mara nyingi tena kile kinywa ambacho amebariki na watu jana nacho, tena anakitumia kutukanana, kumfokea fokea mwenzake, kutumia maneno ambayo hayana heshima, hilo ni jambo ambalo ni chukizo sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes. Yeah. Ndio.
Kwa sababu jambo la kwanza lazima wewe kama mwimbaji ujue kwamba wewe ni nini? Wewe ni kuhani.
Yes.
Wewe ni kuhani, na kinywa cha kuhani wa Mwenyezi Mungu chatakiwa kihifadhi maarifa.
Yes.
Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yatakiwa yawe ya baraka katika maisha ya watu wengine.
Ndio.
Kwa hivyo unapotukanana, unapoongea mambo ambayo ni matusi kwenye mtandao kuhusu mwimbaji mwenzako na mtu mwingine, tunakuelewa tofauti.
Ndio. Yes. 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 Asante.
Tutakuelewa tofauti sisi, kwa sababu tunaona kwamba wewe ni kama tuna mwimbaji yule mwingine ambao ni wa dunia kabisa.
Ndio. Ndio.
Tunaelewa?
Ndio.
Maana mtu wa dunia hana misingi.
Ndio.
Yeye hana limitation. Hakuna kitu kinamlimit, hakuna kitu kinamcontrol. Lakini wewe umeokoka, kuna kitu ambacho kinakucontrol.
Yes.
Kwa hivyo mimi naweza kusema namna hii kwamba hilo ni jambo ambalo limekuwa mbaya sana kwenye mtandao.
Yes.